Nafsi, damu ya Yesu ipite na kutakasa na kuondoa kila namna ya mahangaiko, ili ndani yako upate utulivu, ili ndani yako upate uhuru wa kusikia kutoka kwa Bwana, ili roho yako iwe tayari kusikia sauti ya Mungu aliye Roho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Baba unayetupenda, Mungu unayetujali, hatuna Mungu kama wewe. Peke yako ndiye Mungu, peke yako ndiye Bwana, peke yako ndiye Mfalme, peke yako ndiye muweza. Umestahili utukufu, umestahili kuinuliwa, umestahili kupewa heshima. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye peke yako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo Bwana umeifanya ili tukuabudu, ili tukutukuze. Nasi tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Baba wa mbinguni, ukalikubali kusanyiko hili kwamba ni kusanyiko lako, kutana na kila mmoja kwa namna ya kipekee, macho ya ndani yakapate kutiwa nuru, masikio ya ndani yakapate kutiwa nuru. Tumenyunyiza hiyo damu ya Yesu katika kila fahamu, katika jina la Yesu tunapiga kila namna ya mahangaiko, tunapiga kila madhabahu zilizokamata fahamu, uhalali wenu umeharibika kwa damu ya Yesu. Hayo maagano, hayo matamko tunayapatiliza kwa jina la Yesu Kristo, hayatasimama katika hizi nafsi. Tunatangaza upatanisho juu ya kila nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kumbuka rehema, Baba, kumbuka fadhili. Tunakaribia kiti cha rehema kwa damu ya Yesu Kristo, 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 tupate neema yako Mfalme, ukilithibitisha neno lako kwa ishara na maajabu ambazo zinaambatana nalo. Ninashuka na kunyenyekea mbele zako Mfalme wa falme, Mungu uliye hai, nikijua kabisa sina chochote ambacho ninaweza kusema kwa ajili ya msalaba, ukanitumie kama upendavyo. Moyo wangu ni madhabahu yako, moyo wangu ni madhabahu yako, nitumie upendavyo Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndipo ninaponyamazisha kimya kila mawazo yako, kila maono yako yakanyamaze kimya, ili mawazo yako Mungu, ili kile ulichokiona Mungu ndicho kikasimame, na teka hata na fikra zangu zipate kukutii Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukanipe ujasiri Bwana wa kunena kama jinsi nipasavyo kunena kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako ambao umewapenda upeo. Oh, tazama Bwana Yesu, ulimwaga damu kwa ajili ya kila mmoja. Uhimidiwe Mungu uliye katikati yetu. Tumeona kazi zako, tumeona ukiponya, tumeona ukiokoa, tumeona ukitakasa, tumeona ukiachilia amani. Tenda tena leo Bwana, tuhudumie tena leo Bwana. Tunatulia mbele zako tukiamini katika uwepo wako. Asante kwa ajili ya malaika ambao wako katikati yetu kutuhudumia. Asante Mungu wa milele. Ndipo tunaposimama kinyume na wafalme wa anga, wakuu wa giza, ngome zote za giza, katika jina la Yesu tunafungua anga kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua mbingu ya kila mmoja ikapate kufunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na ardhi ikaseme ndio kwa Bwana. Baba, takasa hata walioko njiani wakutane nawe kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haleluya. Shangilie Mungu aliye hai. Ninaomba uketi, mtu wa Mungu, ninaomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi, ametuwezesha tena siku ya leo. Siku ya leo sio kama ya jana. Ujumbe wa leo sio ujumbe wa jana. Kwa hiyo mtarajie Mungu kwa namna ya kipekee. Na kabla hatujaenda kwenye neno la Mungu, nikukumbushe jambo hili kwamba leo tunaenda kumfanyia Mungu ibada. Tutafanya maombi kwa sadaka zetu. Sadaka yako ni ishara ya imani kwamba unakubaliana na sadaka Ya Yesu pale msalabani. Kwa hiyo ione kama ishara ya imani, na kwa jinsi hiyo unakuwa unaiungama madhabahu ili madhabahu na yenyewe ikuungame. Kwa hiyo unaungamanishwa na madhabahu ya Mungu, na kwa jinsi hiyo utashikamanishwa na madhabahu, na hiyo madhabahu itatembea na wewe popote ulipo, kwamba madhabahu ya Yesu Kristo mahali hapa itaenda na wewe popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika mfululizo wa semina yetu yenye kichwa kinachosema nguvu ya msalaba na kufufuka kwa Yesu Kristo katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya msalaba na kufufuka kwa Yesu Kristo katika maisha yetu. Na tunaongozwa na kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Mpaka sasa kwa sehemu kubwa tumekuwa tukijifunza habari ya kumjua Yesu na uweza wa kufufuka kwake, na baadaye tutaendelea na kipengele cha ushirika wa mateso yake na kufananishwa na kufa kwake. Kwa hiyo katika mstari tumekuwa tukishughulikia hizi sehemu mbili za kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao tulikuwa pamoja jana, tuliona au tulijifunza kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo, ufufuo wa Yesu Kristo unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mpaka Roho Mtakatifu akufunulie, ndipo unaweza ukaelewa uhalisia wa kufufuka kwa Yesu Kristo, ukamtambua Yesu katika roho kwamba yu hai, na hivyo roho yako ikawa salama bila kuwa na vitisho, bila kuwa na shida yoyote, kwa sababu ndani yako una uhakika kwamba unaye Yesu aliye hai. Lakini pia tulisema kwamba ufufuko wa Yesu Kristo ni zaidi ya kitendo. Ufufuko ni mtu ambaye jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareth. Na kwa sababu hiyo, chochote kilichokufa ndani yako, ikiwa Yesu anaingia ndani yako, anaweza kukifufua. Kwa hiyo hutaogopa mambo yaliyokufa, kwa sababu popote utakapoenda ukikuta kuna mambo yaliyokufa, kitendo cha wewe kugusana nayo yanafufuka. Unatembea huo ufufuko, unatembea na hiyo nguvu ya ufufuo. Kwa hiyo chochote kilichokufa ukisema kiwe hai, kinakuwa hai. Hata kama ni biashara. Nilienda kwa mama mmoja kutoka Dar es Salaam, alikuwa anafuga samaki na alipata hasara kwa namna ya ajabu sana, kwamba kesho anataka avue samaki wake wakaoza wote, hawafai. Alafu ghafla siku nyingine akashangaa bwawa zima maji yametoka, ikawa ni shida kubwa. Lakini akanialika tukafanya maombi, maana yake tukafuta ile mauti iliyokuwa katika mtaji au biashara yake, na baadaye akaleta samaki wengine. Siku moja akaja akasema, mchungaji, nimeona nisile peke yangu nimeona nisile peke yangu, hawa samaki wamestawi vizuri na akapata faida, lakini alipata hasara kwa namna isivyoelezeka. Unapoelewa jambo hili, popote, chochote, iwe biashara, iwe familia, chochote kitakachokutana na wewe, ili mradi una Yesu ndani, una uwezo wa kuachilia uzima na kikawa kizima. Bwana asifiwe. Na pia tuliona kwamba katika msalaba tunapata urithi. Yako mambo ambayo tunarithi, na yalikuwa mambo 8 uyakumbuke, ikiwepo baraka, heshima, uweza, nguvu. Usisahau, ni sehemu ya maisha yako katika Kristo, ni haki ya kila aliyezaliwa katika Kristo. Ikiwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, heshima, uweza, nguvu, baraka ni haki yako mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Leo tunaendelea na Tazama mambo aliyoshinda Bwana Yesu pale msalabani. Mambo aliyoshinda Bwana Yesu pale msalabani. Katika msalaba kuna mambo ambayo Yesu alishinda kwa ajili yetu. Kumbuka nilikuambia, na ukumbuke usisahau, kwamba mwanadamu alipotenda dhambi alistahili kufa. Tulistahili kufa, tulistahili kupotea, kwa sababu Mungu aliye mtakatifu achangamani na dhambi. Kwa hiari yetu tulimkataa katika ile bustani, na ili turudi tena kwake, ili tupatane naye, anadai fidia ya uhai, kwa sababu yeye ni uhai. Sasa kilichotokea kwamba kwa kuwa alitupenda, Yesu Kristo akiwa ni Mungu akauvua uungu wake, yani akaacha utukufu akafanyika mwanadamu. Kwa hiyo aliyafanya yote kama mwanadamu, japokuwa alikuwa Mungu. Akaamua kuchukua adhabu ambayo sisi tunastahili. Na katika ubatizo maana yake alijihusisha pamoja na sisi. Alichukua ile hali ya kwetu ya dhambi, kwa sababu Yohana alikuwa anabatiza ubatizo wa ondoleo la dhambi, lakini Yesu hakuwa na dhambi yoyote. Kwa hiyo hakuwa na sababu ya kubatizwa. Lakini kitendo cha kubatizwa maana yake aliji-identify with human nature. Alijihusisha na sisi wenye dhambi, akatembea katika maisha ambayo sisi tunatembea, akafa mahali petu ili sisi tusife tena. Sasa alipokufa kuna mambo aliyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Aliyashinda kwa ajili yetu, maana akiwa Mungu hana jambo la kushinda, yeye ndiyo mwanzishaji wa mambo yote. Lakini alijifanya mwanadamu ili ashinde akiwa mwanadamu, aweze kwenda mbele za Bwana kufanya upatanisho utakaotupa kushiriki yale yote aliyoyashinda. Jambo la kwanza, Yesu Kristo alishinda mauti na kuzimu. Ufunuo 1:17-18. Ufunuo 1:17-18. Yesu Kristo alishinda mauti na kuzimu. Biblia inasema, nami nalimuona, nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ikiwa unaamini kwamba siku moja utakufa, jua ya kwamba Yesu ana funguo za mauti na kuzimu. Huwezi ukafa bila ruhusa ya Bwana Yesu. Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, kwamba ufe lini, Mungu peke yake ndiyo atakayeamua. Shetani hawezi kuamua ufe lini kama ukikaa katika neno la Mungu, kwa sababu baada ya msalaba funguo za mauti na kuzimu ziko kwa Yesu, wala sio kwa shetani. Hana tena hizo funguo, aliyenazo ni Yesu mwenyewe. Ila kwa aliye nje ya Yesu ni matatizo makubwa. Na Biblia inasema wazi katika Waebrania 2:11-18 namna ambavyo Yesu alikuwa kama sisi ili afananishwe na sisi, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, anaweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Ni kweli Yesu alisema, ulimwenguni mna dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kuna changamoto ambazo tutakutana nazo, lakini hizo changamoto tunazishinda kwa sababu Yesu ni mshindi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mshindi, usiogope. Ukikaa kwa Yesu uko salama. Na jambo la pili ambalo Yesu alilishinda, Yesu Kristo alimshinda shetani na kazi zake zote. Wakolosai 2:11, waraka wa kwanza wa Yohana 3:8b, Wakolosai 2:15, samahani, na waraka wa kwanza wa Yohana 3:8b. Wakolosai 2:15, Biblia inasema Kisha kuvua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongojo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Na waraka wa kwanza wa Yohana 3:8b anasema Bwana wetu Yesu Kristo alidhihirishwa kwa kusudi la kuzivunja kazi za Ibilisi. Sababu ya Yesu kudhihirika ni ili kuvunja kazi za Ibilisi. Mahali popote ambapo Yesu anadhihirika, kazi za Ibilisi zinaharibika, mapepo yanaondoka, vifungo vinaondoka, wagonjwa wanapona, wasio na amani wanapata amani. Wakati tunaanza hii semina, kuna watu walikuwa hawana amani, leo tukikutana nao wanacheka. Wengine walikuwa wagonjwa wamepona, wengine walikuwa wamefungwa wamefunguliwa. Kwa nini? Yesu amedhihirika. Sio kwamba hakuwepo, amedhihirika. Maana adhihiriki kila mahali mpaka umtengenezee mazingira. Anataka ushirika na wewe ili apate kudhihirika. Na katika Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Tumepewa mamlaka yote. Yesu ameshinda, ameharibu kazi zote za adui. Kwa hiyo kuharibu ufalme wa giza ni haki yetu. Kumbuka, ulimwengu uliumbwa utawaliwe na mwanadamu mwenye mwili, na shetani hana mwili. Kwa hiyo anaiba kupitia nini? Kupitia ujinga na uasi. Adamu alipoasi alituuza kwa shetani, na Yesu alipokuja akatununua, kwa sababu tuliuzwa, akaturejeshea tulichokipoteza. Kwa hiyo adui hana kitu kwetu. Ukitii neno la Mungu uko salama. Haijalishi mazingira ni hatari kiasi gani, haijalishi vitisho ni vikubwa kiasi gani, ili mradi unamtii Roho Mtakatifu, unafuata maelekezo ya Mungu, nikuhakikishie kabisa kwamba uko salama, uko salama. Walioko upande wako ni wakubwa, ni wengi kuliko wale ambao unawaona wanakutisha, iwe ni magonjwa, iwe ni watu, iwe ni chochote unachoweza kutaja. Walioko pamoja na wewe ni wengi hujawahi kuona. Yesu Kristo alishinda dunia na mambo yake yote. Nimesema kwa kuwa ulimwengu kuna dhiki, ulimwenguni kuna dhiki, lakini sisi tumeshinda. Na Biblia inasema katika Yohana 16:33, andika Yohana 16:33 na pia ule mstari wa 11. Biblia inasema mbele za uso wa Mungu kuna furaha tele, na katika mkono wake wa kuume kuna mema ya milele. Ukimwamini Yesu umepewa kuishi maisha ya furaha, umepewa kuishi maisha ya amani, maana amani ya Kristo inapita akili zetu. Haijalishi akili yako inavyosema, lakini ndani yako utakuwa na amani ambayo ni zaidi ya akili yako. Ukiishi ndani ya Yesu ni marufuku kutokuwa na furaha, maana mbele za uso wa Mungu kuna furaha tele. Na katika zile roho saba za Mungu ambazo tunazisoma katika kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2 anasema roho ya Bwana itakuwa juu yetu, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uwezo, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Ndivyo anavyosema katika Isaya 11:2. Sasa sikiliza, Biblia inasema wazi kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Ukiwa na Yesu unamshinda shetani kwa furaha, hauhitaji kukosa furaha. Sikiliza mtu wa Mungu, iko furaha ya kidunia, iko amani ya kidunia ambayo inatokana na mazingira. Wakikuuzi unajisikia vibaya, wakikusifu unajisikia vizuri, ukikosa hela unajisikia vibaya, ukipata hela unajisikia vizuri. Wazungu wanaita happiness, amani ya mwilini.
Inatokana na mazingira, lakini ukiwa ndani ya Yesu, haijalishi mahali unapopita, haijalishi mazingira ulio nayo, hiyo furaha inatokana na uhusiano ulio nao wewe na Yesu, haitokani na mazingira. Kwa hiyo kama mazingira yamekukosesha amani, kama mazingira yamekukosesha furaha, jua kwamba kuna shida. Furaha yetu inatokana na uhusiano wetu na Mungu. Ndio maana mitume walipochapwa viboko, walipovuliwa nguo, walipodhihakiwa, wakatoka wamefurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuaibishwa pamoja na Kristo. Utamsikia Mungu kama huna furaha ya Bwana, kama huna amani ya Kristo. Yeye ni mfalme wa amani. Ni marufuku kutokuwa na amani katika maisha yako. Weka shauku kwamba nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha, waseme watakachosema, wafanye watakachofanya, siku zote mimi nina furaha. Na wanaweza wakakuona kichaa kwamba unawezaje kuwa na furaha katika mazingira haya, katika mambo haya unayotendewa. Hawajui siri, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Jambo la pili, adui shetani amekwisha kuhukumiwa, anasubiri kutupwa katika ziwa la moto, na anajua muda wake ni mchache. Waraka Yohana 16:11 anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa, shetani amekwisha kuhukumiwa. Na jambo la tatu, japokuwa ulimwengu umejaa uovu na dhambi, hivyo kuwa chini ya ufalme wa giza, sisi tunaomwamini Yesu tuko mikononi mwa Mungu, tunaenenda katika mfumo wa maisha ulio tofauti na ule wa dunia. Anasema waraka wa kwanza wa Yohana 5:19 kwamba twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu. Tu watu wa Mungu tuna mfumo mwingine wa maisha tofauti na mfumo wa dunia. Dunia inaenda na mambo yake, na sisi tunao mfumo wa kwetu. Tunapaswa kuishi maisha matakatifu, japokuwa tutauziwa, lakini tunajua ni kwa sababu ya Yesu. Biblia inasema katika Yohana 17:14 mpaka 16, Yohana 17:14 mpaka 16, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Anasema walinde na yule mwovu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Wamejaribu kutuua, wameshindwa. Mambo ya dunia yatakuumiza. Chochote apandacho mtu, Biblia inasema Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ukipanda uovu lazima utauvuna. Ukipanda mema utayavuna. Wewe baba, ukiharibu wasichana wa watu, wasichana wako wataharibiwa. Uwe umekufa uwe hai. Na tabia ulimwengu wa roho ni hii kwamba chochote unachopanda una tabia ya kuzidisha. Kwa hiyo ukipanda jambo baya utavuna jambo baya zaidi. Ukipanda jambo jema utavuna jambo jema. Kwa hiyo ukishikamana na mambo ya dunia, jua Biblia inasema Mungu hazihakiwi, yaani usipovuna ni dhihaka mbele za Mungu ambazo ameishazikataa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unataka kuishi maisha mema, panda mambo mema katika maisha yako. Achana na mambo mabaya. Hata kama mtu amekufanyia mambo mabaya, hujui kama kesho ataamka, achana naye. Wewe mtendee yaliyo mema na utavuna, ni hakika. Sasa anasema tusifuatishe mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia nilikwambia, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Usisahau. Kwa nini hatufuati mambo ya dunia? Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 2:12 mpaka 14. Nasoma ule mstari wa 12, anasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tuyapate Wa mwilini hawezi kupokea mambo ya rohoni, maana kwake anaona upuuzi. Yale mambo anayoona upuuzi kwetu sisi ndio ushindi. Oh, atasema wanacheza kanisani, lakini tunapocheza wagonjwa wanapona. Oh, atasema wanapiga kelele, tunapopiga kelele mapepo yanaondoka. Hawajui hekima tuliyo nayo, hawajui, haifahamiki kwa jinsi ya mwilini. Wanafikiri tu ni taratibu za watu fulani, lakini kumbe ni kanuni za ulimwengu wa roho. Hujui namna ulimwengu wa roho unavyofanya. Kuna mambo yatakuletea shida na utakosa fursa. Tatizo, mambo yanayokusumbua, matatizo ambayo hupati suluhu, ni kwa sababu katika hilo eneo ufalme wa Mungu sio agenda ya kwanza. Lakini ukijifunza kuweka mambo ya kwanza yakawa ya kwanza, mengine yote yatapangika. Na la kwanza ni nini? Ufalme. Nilikuwa namwambia, wanapenda kuambia kina mama, unataka mtoto, tafuta mtumishi wa Mungu apite kwenye tumbo lako, maana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kama Biblia inavyosema kwamba watendakazi ni wachache, kwa nini na wewe usilete watendakazi kupitia tumbo lako? Mwambie Mungu, pitisha mtendakazi. Utashangaa unapata mtoto, una kizazi hauna kizazi, sijui daktari amekuambiaje, Mungu hatajali, ili mradi umeweka ufalme wa Mungu kwanza. Lakini wewe taka mtoto kujibu mapigo, unafikiri Mungu amepasha? Utalia mpaka na watakusema mpaka unaingia kaburini, maana hujaweka ufalme wa Mungu kwanza. Yesu alishinda dhambi na matokeo yake. Biblia inasema Wakolosai andika 2:14, Wakolosai 2:14 na Warumi 8:1. Wakolosai 2:14, Warumi 8:1. Biblia inasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Uadui wako na Mungu unaondolewa kwa damu ya Yesu. Ile hati ya mashtaka kwamba uliabudu miungu, kwamba ulizini, kwamba ulilewa, kwamba ulifanya ushirikina, utakapoamua kurudi kwa Yesu na kuitazama ile sadaka ya Yesu, ile hati inafutwa. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Amen. Biblia inasema kwa kutii kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, wote wakaingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hiyo, kwa sababu ya utii wa Yesu, hata mauti ya msalaba, yeyote atakayekubali ile sadaka, Biblia inasema anahesabiwa kuwa mwenye haki, anaingizwa kwenye haki, kama vile ambavyo kwa dhambi ya mtu mmoja watu wote waliingia katika dhambi na kuingia katika mateso, na hata leo watu wanakufa, hata leo watu wanateseka. Kadhalika, kwa kutii kwa mtu mmoja ambaye hakuwa na dhambi, aliyekubali kufanyika dhambi ili wenye dhambi wasihesabiwe dhambi, aliyekubali kulipa deni la dhambi, kwa sababu ya utii wake sisi tunahesabiwa haki. Kwa hiyo kama umeona wagonjwa wanapona, kama umeona watu wanafunguliwa, si kwa sababu ya haki yao, si kwa sababu ya matendo yao, ila kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Ikiwa umekuja hapa ni mgonjwa, sikiliza mtu wa Mungu, Mungu atakuponya, si kwa sababu wewe umetenda mema sana, si kwa sababu umekuwa mtakatifu kuliko wengine. Oh, yawezekana unasema mimi wala siendi kanisani kama watu wengine, wala sijatumika, wala sipandi madhabahuni, kwa hiyo Mungu labda anisikie. Sikiliza mtu wa Mungu, kuanzia siku ya leo angalia utii wa Yesu Kristo, tegemea utii wa Yesu Kristo. Mwambie Baba wa mbinguni, kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo ulinihesabu ni mwenye haki. Ni haki yangu kuwa mzima, ni haki yangu kutawala, ni haki yangu kufanikiwa, kwa sababu ya utii wako pale msalabani. Usiende na kitu kingine, utaharibu. Ukienda na desturi na kanuni na kujivuna, utaharibu. Tegemea msalaba, utii wa Yesu Kristo. Sasa pale kumekuwa na mbadilishano.
Kwa sababu kama kwa dhambi ya mtu mmoja wote wakahesabiwa dhambi, na kwa kutii kwa mtu mmoja wote wakahesabiwa haki, hapo kuna exchange program au substitution if you like. Mambo ambayo nitasema machache kabla ya maombi, ambayo yalifanyika yakaleta ubadilishano. Kama unaandika, andika kwa haraka. Isaya 53:6. Yesu Kristo alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tusamehewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwamba Yesu alipofanyika dhambi pale msalabani, maana yake maovu yetu yaliwekwa juu yake. Alichukua maovu yetu ili sisi tupokee utakatifu wake. Unanielewa? Kwamba alichukua maovu yetu ili sisi tupokee utakatifu wake. Kwa hiyo kwa sababu ya utii wake tunapokea utakatifu. Ndio maana tu watakatifu, na Biblia inasema mtakatifu azidi kutakaswa. Kwa hiyo kama wewe sio mtakatifu, unahitaji kutakaswa, unahitaji kufanyika kuwa mtakatifu kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna utakatifu wa zawadi na utakatifu wa mwenendo, ndivyo Mtume Paulo anavyofundisha. Jambo la pili, Yesu Kristo alifanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tuwe wenye haki mbele za Mungu kupitia yeye. Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21. Yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Alifanyika dhambi ili sisi tufanyike haki ya Mungu. Kwa hiyo yeye alifanyika dhambi ili sisi wenye dhambi tusiwe dhambi, kwa sababu alifanyika dhambi asiyekuwa dhambi, ili wenye dhambi katika yeye asiye dhambi wafanyike kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alichukua magonjwa yetu ili sisi tupokee uzima wake. Isaya 53:4-5. Isaya 53:4-5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anasema alichukua huzuni yetu, utakiwi kuwa na huzuni. Biblia inasema kwamba yeye alichukua masikitiko yetu, uhitaji tena kusikitika. Yesu alishasikitika kwa ajili yako, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Adhabu ya amani yetu, tuna amani kwa sababu Yesu alichukua adhabu ya sisi kutokuwa na amani. Tunachotakiwa mkabidhi Yesu haya magonjwa, alafu uwe huru, maana amekuandika huru. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuandika mtumwa, leo Yesu anakuandika huru. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alibeba dhihaka ili wewe upate heshima. Alivikwa vazi la kejeli ili wewe uvikwe vazi la wokovu. Marko 15:20. Wakamvika vazi la zambarau, wakaanza kumkejeli. Isaya 61:10. Tunavikwa vazi la haki. Vazi la haki ndiyo sehemu ya maisha yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Uko tayari tufanye huo mbadilishano? Uko tayari Yesu afanye hiyo biashara? Leo tunafanya biashara ya Kristo. Anachukua madhaifu yetu, tunachukua uzima wake. Anachukua masononeko yetu, tunachukua amani yake. Anachukua kushindwa kwetu, tunapokea kushinda kwake. Ni furaha iliyoje! Ni furaha iliyoje, mtu wa Mungu. Funika macho nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno ambalo umelituma kwetu, ukalithibitishe sai kwa dalili za Roho na za nguvu. Ruhusu mbadilishano uliofanyika pale msalabani kwa neema yako, na kikaribia kiti cha neema, na kusihi ukampokee kila mmoja, ukampe hiyo neema, akapokee.
Yale uliyoshinda kwa ajili yake, ukachukue yale yote ambayo Bwana uliyachukua pale msalabani kwa ajili yake, ukachukue mahangaiko, ukachukue kukataliwa, ukachukue vifungo, ukachukue kila namna ya mateso. Tunakuja mbele zako tukiikiri damu ya Yesu. Baba, utukubali, Baba, utupokee. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haleluya. Shangilie Mungu aliye hai. Nyamaza kwanza niombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Baba unayetenda ishara na maajabu, Mungu tuliyekuona ukitenda miujiza katikati yetu, ukidhihirisha uweza wa kufufuka kwako, ukionyesha upendo na makusudi yako kwa namna ambavyo umeokoa na kuponya na kutakasa na kujenga. Nasi tumeona vyema siku ya leo tuje mbele zako kukufanyia ibada, kukutukuza kwa ajili ya wema wako, kukiri kwamba wewe ni Mungu uliyetuokoa, kukiri kwamba ulimtoa mwana wako kwa ajili yetu. Tunakuja mbele ya kiti cha neema, cha rehema kwa damu ya Yesu, tukikusihi Bwana upokee kusanyiko hili. Pale msalabani tumeona kwamba uliyachukua maovu yetu, ulichukua utumwa wetu, ulichukua magonjwa yetu, ulichukua mateso yetu, ulichukua ujinga wetu, ulichukua kuasi kwetu, ili sisi tupokee utii wako, tupokee uzima wako, tupokee baraka yako, tupokee amani yako. Baba, kila mmoja aliyeshika bahasha ni ishara ya imani kwamba amekubaliana na neno hili, ameigungama madhabahu yako, na madhabahu yako ya mbinguni ikapate kumuungama kuwa ni mwenye haki, ikapate kumuungama kwamba amekubalika mbele zako katika Kristo Yesu kwa damu hiyo ya thamani. Wewe ukashikamanishwe pamoja naye, ukifanya upatanisho juu ya kila nafsi. Asante e Bwana Yesu, tunaikiri hiyo damu yako iliyomwagika inayonena mema, ikanene mema ndani ya kila mmoja, ikanene mema. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Shika sadaka yako, kiweza nyoosha mikono yako. Mambo ambayo yanakusumbua mkabidhi Bwana Yesu. Tunaruhusu damu ya Yesu ipite, damu ya ukombozi. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu ipite katika maisha yako. Ninaruhusu hiyo damu. Chochote unachosikia usiogope. Tafakari Yesu, tafakari ukuu wake, tafakari Yesu, tafakari ukuu wake, maana damu hiyo inapita. Ee Bwana Yesu, damu yako ishuke na kufanya ukombozi juu ya kila mmoja aliyeachilia tendo la imani. Damu yako ipite, damu yako ipite na kuvunja kila uchawi na kuvunja kila uganga. Ee Bwana Yesu, asante. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima. Yes, damu inapita, damu inapita, damu inapita. Nguvu za Mungu zinapita na kuondoa mateso. Nguvu za Mungu zinapita mahali popote ulipoandikwa utumwa, damu ya Yesu inakuweka huru, inakuweka huru. Dhambi zako zinasamehewa, maovu yako yanaondoka, kumbukumbu zako za giza zinaondoka. Amini hiyo damu, amini hiyo damu ya Yesu, amini hiyo damu ya Yesu, amini hiyo damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu unapita, moto wa damu ya Yesu unapita, moto wa damu ya Yesu unapita, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mimina moyo wako kwa Bwana. Sema kila ambacho unahitaji mbele za Mungu. Sema kila ambacho unahitaji mbele za Mungu. Fungua kinywa chako. Anza kuzungumza na Mungu aliye hai. Anza kumshukuru Mungu. Mkabidhi Mungu yote anayokutesa. Mkabidhi Mungu yote anayokutesa. Mwambie Mungu akuguse. Damu ya Yesu inapita katika hilo tumbo la uzazi. Damu ya Yesu inapita katika hilo tumbo la uzazi na kufanya upatanisho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vyovyote walivyokulisha vinaenda kuondoka sai, vinaenda kuondoka sai, vinaenda kuondoka sai kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maagano kwa njia ya vyakula, hayo maagano kwa njia ya ndoto, hayo maagano kwa njia ya sadaka, kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo ninayavunja na kuyareba, ninayavunja na kuyareba, ninayavunja na kuyareba. Damu ya Yesu inapita na kufanya ukombozi. Damu ya Yesu inapita na kufanya ukombozi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za waganga, nguvu za wachawi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, na achilia moto wa damu ya Yesu, navunja kila nguvu za giza katika fahamu, katika tumbo la uzazi. Achia, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia watu wa Mungu, achia maisha yao, achia watu wa Mungu, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi na moto, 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 na mimi na moto. Yes, damu inafanya kazi, damu inafanya kazi. Kuna vitu vinafanyika, wahudumu saidia watu, nguvu za Mungu zinapita, uweza wa Mungu unapita. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Usifunge macho, usifunge macho, usije ukaangukiwa na mwenzako kwa jina la Yesu Kristo. Moto unapita, moto unapita katika hiyo miguu iliyosimama katika madhabahu za yule mwovu, na mimi na damu katika hii sakafu, kila miguu ambayo ilikanyaga kwa waganga, pokea moto wa damu ya Yesu, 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 pokea moto. Yes, nguvu za Mungu zinapita. Pitisha hapa, pitisha hapa, rapoko saka, pitisha, pitisha, usifunge macho. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Kizazi kinakombolewa, kizazi kinakombolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa damu ya Yesu unapiga hizo madhabahu, unapiga hizo madhabahu, unapiga hizo madhabahu, madhabahu za wachawi, madhabahu za mila, nazibadilisha kwa damu ya Yesu, nazibadilisha kwa damu ya Yesu, nazibadilisha kwa damu ya Yesu. Achia, zinaanguka, zinaharibu, zinaharibika. Kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, katika. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Na mimi na huo moto, basitisha huo moto. Malaika wako kazini, malaika wako kazini, malaika wako kazini, malaika wako kazini. Pepo, achia huyo dada, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Moto unapita, moto unapita. Endelea kuomba, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, vifungo vinaondoka. Yes, huyo dada anafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha hapo, mlete hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I release fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Be touched, touch, touch the mighty name of Jesus. Touch the mighty name of Jesus. Touch the mighty name of Jesus. Peleka huko. Randorobosaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita.